Mheshimiwa Waziri Mkuu, ubunifu huu umeanza muda mrefu uliopita kama ilivyokwisha kuelezwa, na mwaka wa jana mimi nilikuwa ni mmoja katika watu walioshirikishwa kwenye ubunifu wa namna hii mwaka wa juzi, ambapo walikuja na kitu wameita Fursa Mia. Clouds Media walipokuja na Fursa Mia katika mkoa wa Mwanza, nami nilishiriki kikamilifu, ambapo tulitumia fursa hiyo kueleza juu ya mambo kadhaa yanayoendelea na yanayotarajiwa kuendelea. Miongoni mwa mambo hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu wa Tanzania wote ambao mnafuatilia kipindi hiki, ni pamoja na yale mambo makubwa yaliyoonekana yakifanywa pale Mwanza wakati Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipokabidhi boti na vizimba kwa ajili ya wafugaji wa samaki, lakini pia vile vile na wavuvi wadogo wadogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi inayo shukrani nyingi sana katika siku hizi 365 za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ongezeko kubwa la bajeti, ambapo hivi sasa bajeti imeongezeka kutoka jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 66.5 mwaka 2021 mpaka bilioni 295.9 mwaka 23/24, na hii ni mara nne ya kile ambacho amekikuta Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Imeelezwa hapa juu ya ongezeko kubwa la mauzo ya nyama nje ya nchi, ambapo hii ni kutokana na mahusiano makubwa na mazuri yanayoongozwa na yeye kinara wetu Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka michache nyuma ilikuwa huwezi kwenda katika supermarkets duniani kukuta nyama ya Tanzania. Hii leo ukifika Dubai, ukienda Saudia, unakuta nyama yenye bendera ya Tanzania. Na ni furaha kubwa sana kwamba miongoni mwa wazalishaji wa nyama hizi ambazo tunauza nje ya taifa letu wapo hapa makampuni kama ya Tan Choice ambayo nimewaona miongoni mwao hapa, Elia Foods, lakini na Umal yako hapa, wamekuja kuhudhuria jambo hili. Hii ni kutokana na sera nzuri lakini na mikakati thabiti ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia tumeongeza mauzo ya samaki na mazao ya samaki kwenda nje ya nchi. Jumla ya tani takriban 540,000 zimezalishwa katika bahari na maji baridi yaliyopo hapa nchini. Na samaki ambao na mazao yake tuliyofanikiwa kuuza katika mwaka wa 2021 tumeuza jumla ya samaki wenye thamani za jumla thamani milioni 219. Na sasa tunazungumzia samaki kwa maana ya minofu ya sangara, lakini pia vile vile na bidhaa zingine kama mabondo, jumla ya dola za Kimarekani milioni 247. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu wa Tanzania, wadau wote, naomba tu niseme katika mambo ambayo tunajivunia sana katika miaka mitatu hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na ujenzi wa bandari ya uvuvi iliyoko pale mkoani Lindi, Kilwa Masoko. Hili ni takwa la ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amechampion na kuongoza jambo hili. Hivi leo tunavyozungumza, bandari ile yenye thamani ya shilingi bilioni 289 imekwisha kufika asilimia 52 ya ujenzi wake. Thamani hii inayoenda kuwekwa pale inakwenda kulifungua taifa letu katika dhana ile ya uchumi wa bluu. Maana sasa meli kubwa za kimataifa za uvuvi wa samaki zitakuja hapa Tanzania, zitafunga nanga pale, lakini pia vile vile tutapata faida kubwa kwa sababu tutajenga viwanda vya uchakataji wa samaki, na wale wasiolengwa, kwa maana samaki ambao hawatakuwa katika leseni iliyokusudiwa, tutawauza katika masoko yetu ya ndani kwa mujibu wa sheria zetu za uvuvi. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu wadau, pia katika miaka mitatu hii imejengwa minada 51 Yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 17.5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huku kwenye hii minada inafanyika biashara kubwa sana na Watanzania wengi wananufaika na biashara hii. Kwa mfano, katika mwaka mitatu hii jumla ya ng'ombe na mbuzi waliouzwa ni zaidi ya milioni 12 na jumla ya fedha za Kitanzania katika mauzo hayo ya mifugo ni trilioni 4.7. Kwa hivyo ndio maana biashara hizi zinawanufaisha Watanzania na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya maboresho ya miundombinu hii, na ndiyo maana nimefurahi hapa amezungumza Mheshimiwa Ummy Mwalimu juu ya maradhi, na nimekuwa nikimsikiliza mtaalam Profesa Janabi. Bahati njema sana katika vitu ambavyo hasemi sana visiliwe ni vitu vitamu ambavyo vinazalishwa kutoka katika wizara hii ya mifugo na uvuvi. Protini za nyama, protini za samaki, maziwa, mayai, hivyo ndio vitu vitamu vitamu. Na kwa sababu tuko katika kipindi hiki cha siku 365, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe mwenyewe ni shahidi, hata futari vikikosekana hivyo vitu pendwa haivutii sana. Kwa hivyo sisi ahadi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kutengeneza mazingira rafiki na mazuri ili kusudi uzalishaji wa hivi vitu pendwa uendelee kwa mapana na marefu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu wadau, majosho jumla ya 746 ambayo yana thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 15 yamejengwa nchi nzima. Majosho haya yanasaidia katika zoezi la kupunguza maradhi kwa ajili ya mifugo yetu, maradhi yanayoenezwa na kupe na ndorobo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu jambo hili limekuwa likiwafurahisha sana wafugaji wetu. Na jumla ya mabwawa 14 yamejengwa kwa sababu shida kubwa ya wafugaji ni pamoja na malisho, ni pamoja na maji. Tunashukuru sana na tumeona hapa wakati Wizara ya Maji ilipotolewa presentation yake ni kwamba tunao ushirikiano mkubwa kokote, na haya ndiyo maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Unapokuwepo mradi mkubwa wa maji unaendelea katika eneo lile, ni lazima maji yale yatolewe pia vile vile kwa huduma za mifugo, ikiwa eneo hilo linayo mifugo. Na ushahidi huu anao Daktari Kiruswa, kwa sababu pale Longido umejengwa mradi mkubwa wa maji, mradi ambao umetoa mabirika na matoleo mengi sana kwa ajili ya wafugaji wa pale Longido. Shukrani nyingi sana ziendelee kumfikia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake haya mahususi ambayo wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa kila mara tunapokuwa katika vikao vyetu ukisisitiza na kutukumbusha kuhakikisha kwamba wizara tunafanya kazi zetu kwa kushirikiana ili kuweza kutatua changamoto za Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imepata ithibati sasa ya mbegu za malisho takriban 5. Hizi zimethibitishwa na kama zilivyo mbegu za mazao mengine kama vile mpunga, mahindi, ngano na kadhalika. Na sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, watu sasa wafugaji watakuwa wana uwezo wa kwenda katika maduka ya zana za kilimo na mifugo na watakweza kwenda kununua mbegu za majani kwa ajili ya kupanda na kuvuna na kuhifadhi ili wakati wa kiangazi waweze kuwa na uwezo wa kuweza kulisha mifugo yao na isiweze kukosa malisho na hatimaye kupoteza maisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo furaha kubwa sana kwa jitihada kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kufungua uchumi wa taifa letu. Amekwenda safari kadha zenye mafanikio makubwa. Miongoni mwa safari hizo ambazo amekwenda kuvutia uwekezaji katika kuku. Sekta binafsi imefunguka sana kwenye uwekezaji katika kuku. Hivi sasa pale mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Siha, tunalo shamba kubwa sana la kuku wazazi, tunaita grand parent stock, ambao hawa wanakwenda kuzalisha mayai yanayoweza kuzalisha vifaranga zaidi ya 1,200,000. Muda mfupi ujao Ndani ya taifa letu hatutakuwa na sababu ya kuagiza vifaranga kutoka mahala kokote, viwe vya nyama ama vya mayai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii nataka nikwambie, na kwa kuwa unafahamu kwamba na Watanzania wote wanafahamu ya kuwa kuku ni kitu ambacho kinapendwa sana na wengi wa kina mama walioko vijijini na mijini, lakini na vijana pia vile vile wanajihusisha na biashara hii. Mkazo na msimamo wetu ni kuhakikisha kwamba uzalishaji katika eneo hili unazidi kukua ili kusudi tuweze kuwasaidia Watanzania walio wengi wanaojishughulisha na shughuli hizi waweze kupata kipato chao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi na ndugu wadau wote, pia katika miaka mitatu hii ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tumekuja na mradi wa kielelezo wa Jenga Kesho Iliyo Bora, BBT, Building Better Tomorrow. Kwa upande wa mifugo na uvuvi, Building Better Tomorrow imefanya kazi nzuri sana. Tunavyo vituo 8 hivi sasa na tunavipeleka vinakwenda kuwa vituo 13. Tulianza na ng'ombe 2348. Hawa ng'ombe 2348 waligawanywa katika vituo jumla 8. Vituo viwili vikiwa pale Tanga na vituo viwili vikiwa pale Mwanza, vituo viwili pia kikiwa pale viwili vikiwa pale Kagera. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tu niseme kwamba vijana waliopo katika vituo vile 8 wamefanya kazi nzuri ya kufundishwa namna ya kunenepesha mifugo yetu. Wanakwenda sokoni wao wenyewe, wanapointi mifugo, wakimaliza wanakuja kuinenepesha na baadaye kuweza kupeleka katika masoko. Masoko hayo ni pamoja na viwanda vyetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikwambie tu kwamba jumla ya mifugo 2158 imefanikiwa kuuzwa na vijana hawa na jumla ya faida ya zaidi ya shilingi milioni 100 imepatikana. Lakini jambo kubwa, tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tunazo ardhi zetu zinazomilikiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi maarufu kama NARCO. Tunakwenda sasa kutoa vitalu kwa ajili ya wafugaji hawa wapya wafanya biashara wanaokwenda kupewa vitalu vile kwa kazi ya uzalishaji. Lakini pia vile vile tunakwenda kuwapa wafugaji wa kimkakati, na tayari NARCO kupitia bodi yake itakwenda kufuta mikataba ya watu ambao wamehodhi ardhi ile na hawaifanyii kazi ipasavyo. Na sasa kwa kulingana na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kufuta, tunakwenda kuwapa watu wanaokwenda kufanya kazi ile kwa weledi, kwa manufaa mapana ya taifa letu. Maana nchi inataka kuzalisha nyama za kutosha tuweze kuuza nje ya taifa letu. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imetajwa katika risala hapa, katika presentation iliyoonyeshwa hapa kwamba tumepata mikopo kutoka benki yetu ya kilimo, lakini vile vile na mabenki mengine ya kibiashara. Serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imekopesha wavuvi jumla 15,583, na hizi ni boti 160, lakini vile vile na vizimba 222 vya kufugia samaki ambavyo tumeviweka pale Ziwa Victoria. Na katika mwaka huu wa fedha tunakwenda katika maziwa yote. Tutakwenda Ziwa Tanganyika, lakini pia tutakwenda na Ziwa Nyasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa sera hii, kwa kuwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatoa maelekezo ya moja kwa moja, fedha ya serikali ikafanye mambo ya kuwainua watu, na ndiyo maana kupitia benki yetu ya kilimo sisi tuliweka fedha hizi na tunakopesha kwa zero interest. Watu wanaokopa boti ni kwa riba ya sifuri na watu waliokopeshwa vizimba ni kwa riba ya sifuri. Na matoleo yetu, maoteo yetu katika mwaka huu unaokuja tutakwenda kukopesha takriban boti 500. Hayo ndiyo maono na malengo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu wadau, niendelee kuhakikishia ya kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi imejipanga vyema katika kuhakikisha tunatatua changamoto kadha wa kadha ili kuhakikisha uzalishaji katika taifa letu unaendelea Na tunainua hali ya kipato cha wafugaji na hali ya kipato cha wavuvi, lakini vile vile na hali ya kipato cha wafugaji wa samaki, ili kusudi maono na dira ya Mheshimiwa Rais iweze kutimia katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana, nawashukuru.